Nataka adhabu ya kuniumiza. Nishakwambia nataka adhabu ya kuniumiza. Hii adhabu ndogo mno. Nataka adhabu ya kuniumiza mimi. Niumie kama ulivyoumia wewe, ikiwezekana zaidi ya hapo. Nataka niumie. Nipe adhabu mume wangu.
Hapana mke wangu. Kwa jinsi unavyohuzunika na kumwagika machozi kama maji, basi kweli umekiri kutoka moyoni. Uniahidi tu kwamba hutorudia na hilo jambo litakuwa la siri. Mimi hapo tu nimesha kusamehe mke wangu.
Hivi unajua maumivu nayopitia mimi?
Ndio.
Naumia kiasi gani? Naumia sana mimi mume wangu.
Nyamaza mke wangu, ila jambo hilo liko la siri. Watu wakijua itakuwa vibaya sana. Watu watajua kwamba Kudabashi Nkerenge amemfuma mkoni mke wake. Ni aibu, ni aibu. Hata ukiangalia mimi Msukuma ni mkakamavu, nimekufuma mkoni imeuma.
Siri ya ndoa. Oh. Siri ya ndoa.
Ndugu yangu John, hivi ndio ilivyokuwa.
Ah! Blaza umezingua. Yule si blaza kabisa, yule blaza yetu kabisa. Rafiki yetu. Umewaza nini? Pale kwa mabati wapo wengi wa 2002. Hadi unaenda kwa shemeji yetu kabisa, mke wa rafiki yetu. Ila ukweli blaza, mimi nikwambie, matatizo mengine wewe unayatafutaga. 90% wewe mwenyewe ndio unajisababishia matatizo na 10% Mungu ndiye anakushusha madhabu kama hayo.
Sasa John, mimi nafikiri kabisa muda sio wa kulaumiana. Kama changamoto tayari mimi ishanitokea tayari. Sasa na wewe nakuhadisia wala unipate msaada na wewe tena unanikandamiza tena mambo mengine.
Sasa tunafanyaje blaza?
Yaani mimi nakifikiria haraka haraka hapo ni kutoroka tu.
Kutoroka? Yaani hapa hakuna cha kutoroka. Kabiliana na tatizo uliloibua mwenyewe. Hapa cha kushauri, kamwombe msamaha.
Ah! Funaku. Ah, ndwala. Yaani mimi kabisa nitoke hapa niende kwa nani yule Kudabashi? Kanifuma nia kabisa hivi. Niende pale eti nikaombe msamaha, nijipeleke mwenyewe kwenye mdomo wa mamba. Mimi chizi eh. Johnny, kwenye hili hapo huwezi kulipata. Yaani kama upanga eti ni kafi pale kwa Kudabashi. Hapa ili umenoa ili Johnny. Mimi siwezi kwenda kule. Johnny, nafikiri wewe unataka unipe msaada. Sasa mimi nikuombe kitu. Wewe nenda kaniombe msamaha kule. Lakini majibu atakayekupa inabidi urejeshe. Na kwa kipindi hiki siwezi kukaa nyumbani kwangu. Watu hawaaminiki bwana. Anaweza katuma hata watu yule. Mimi hapa kama ikiwezekana nitakuwa mafichoni, nikae hata gate kwako ndani tu. Nafikiri huduma ndogo ndogo unaweza kunipatia.
Sasa blaza, mimi nitajaribu. Lakini kusema kweli umezingua.
Siri ya ndoa, siri ya ndoa.
Siri ya ndoa, siri ya ndoa.
Yani siri ya ndoa, siri ya ndoa.
Mume wangu, kama kweli umenisamehe, mbona hauonyeshi sura ya furaha?
Sio rahisi kama unavyofikiria mke wangu. Yaani hapa najaribu kumfikiria Lawiso kwamba kwenye akili yake aliwaza nini mpaka kufanya jambo kama hili.
Yeye sio rafiki tu, alikaribia kuwa ndugu kwa jinsi tulivyoshikana, tulivyoshibana, tulivyojaliana. Inaniwia wakati mgumu sana nikitafakari kwamba anawezaje kunifanyia kitu kama hicho, angali yeye ni mtu wa karibu sana kwangu, yaani yeye ni ndugu yangu kabisa. Yani amenichanganya kwa kweli. Na nikwambie tu kitu kimoja, mke wangu, katika kitendo ambacho mwanaume yoyote anahisi amezalauliwa, anahisi ametukanwa, anahisi dunia imemtenga, hilo tendo la kumfumania mke wake na mwanaume mwingine, hilo linafanya sisi wanaume tuchone kabisa wenye akili kwamba tuko office, hatuelewi kitu. Kiukweli nimeumia, angali kukuacha siwezi kwa sababu nakupenda, ila mwanaume ni mtu ambaye anaweza akakwambia kwamba nimekusamehe wenye mdomo, lakini wenye moyo bado halijaisha. Bado najiuliza kwamba kwa nini Lawiso amenifanyia kitendo kama kile. Nakosa amani kabisa. Yaani
Ndio.
John, karibu sana ndugu yangu.
Asante baba.
Karibu. Karibu baba.
Vipi familia?
Mwana mzee.
Poa.
Wakuja kinehe?
Hapo umenichanganya hapo.
Nakuchanganya eti.
Shem. Mambo vipi?
Safi, karibu.
Asante sana.
Ngoja mimi niko ndani.
Haina shida mke wangu.
Yaani nimetulia hapa bwana.
Nimetulia hapa tunapiga piga story na shemeji yako hapa. Tunajaribu kuongea ongea kidogo kuweka mambo sawa. Ufuta wangu kule bondeni ule wadudu wanasumbua sana. Na kuna mdudu mmoja juzi nusu nimuue, sema naenda kule na dawa yeye amewahi kuruka.
Ni kweli sasa hivi wadudu ni wengi ila familia mimi amenituma hapa na Lawiso. Kwa kweli anasema amekukosea sana. Kwa anachokiomba ni msamaha kutoka kwako tu.
Wewe sijakuelewa. Lawiso amekwambia uje kwamba amekosa sana. Yaani mimi na Lawiso kuna tatizo gani mpaka aje niombe msamaha?
Bwana mimi alivyoniambia ni kwamba umemfumania ugoni na mke wako.
Yaani Lawiso nimemfumania ugoni na mke wa mimi?
Ndio.
Basi atakuwa anakutania tu. Lawiso mtu wa utani, anakutania kwamba eti amenifuma ukoni, sijui nimemfuma ukoni. Mimi na mke wangu hatuna shida yoyote. Yaani tuko burudani kabisa.
Siri ya ndoa.
Sasa mbona sasa hapo unanichanganya sasa?
Sasa nakuchanganya vipi? Ngoja sasa nikuaminishe. Mama Shawandu, mke wangu.
Abe.
Gogo. Huyo Lawiso anaumwa au? Hamna, Lawiso anapenda utani, anakutania. Mke wangu. Nani pale mlangoni pale juu nimeweka hela pale kama 2000 hivi. Ukanunue nini ile? Nilimisi kukuangalia bwana.
Hapo mbona msiala hivyo?
Niko na shemeji yako. Kanichukulie maji ya kunywa basi.
Jamani, sasa ungeniambia tu kule kule nje nami jamani. Nilikuwa nishaanza kulala.
Ulianza kulala?
Ndio.
Kanichukulie maji ya kunywa bwana. Ehe. Yule rafiki yako anaamua kukutania. Si unajua Wapogoro wanapenda utani.
Sasa hivi brother ameanza kuvuta bangi.
Ehe. Bangi anavuta tangu muda. Ana rafiki yake anaitwa Kokoriko. Huwa wanavutaga wote. Asante sana mke wangu Abeja. Haya, kaendelee.
Shemeji. Haya maji.
Asante shemeji.
Haya baadaye.
Baba.
Unaona?
Basi mimi ngoja nikuache.
Ado shida baba.
Poa, tutakutana pale pale, si unajua?
Hamna shida baba.
Poa poa.
Tony.
Vipi mama?
Hapo sasa ndo anapoanza kunikosea. Sasa kwa nini anatangaza? Maana yake nidhalilike kwenye kijiji, si ndio? Inabidi nimtafute.
Familia. Wewe ndio sababu sitaki kabisa. Yaani mtu hawezi kunitembeza jua lote hili. Wa familia ulikuwa wapi?
Mimi nimekaa ndani huko. Nimeona mikojo inaniuma kweli. Nimeenda kutunda huko.
Ese brother, unazingua sana. Yaani umenichoma na jua lote hili. Umenituma niende kwa Kudabashi, nimekuta yani kitu kinachofanyika kule ni ujinga mtupu. Watu hapo kwenye mahaba mazito. Na wewe unasema eti amekufumania ugoni kweli?
Johnny, mbona kama unanichanganya sijakuelewa?
Umesikia alichokisema yeye? Hajakushika ugoni wala taarifa hizo hana kabisa.
Ha!
Maumivu ya ndoa yanaumiza ndani kwa ndani, na siri ya ndoa huwa siri huwezi weka hadharani. Mwenye ndoa haitaki ndoa, asiye na ndoa hataki siri ya ndoa, inabaki kuwa na ndoa. Siri ya